Ambayo nakusogezea siku leo ni story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz, Mama Diamond, pamoja na kile ambacho amekiongea Zari the Boss Lady juu ya Mama Diamond Platnumz kuwa mjamzito. Miongoni mwa story ambayo kidogo imeweza kubreak za internet ni kitendo cha Mama Diamond Platnumz kuonesha tumbo lake na akidhihirisha wazi kabisa kwamba yeye ni mjamzito. Kumekuwa na maoni mengi, watu wengi pia wameweza kufunguka kutokana na kitendo hicho ambacho mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz amekifanya pamoja na mume wake ambaye ni baba kufikia wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Hapa simzungumzii mwingine, namzungumzia Uncle Shamte. Kwa pamoja Mama Diamond na mumewe Uncle Shamte wameutangazia umma wa Instagram pamoja na Watanzania kwamba Mama Diamond hivi sasa ni mjamzito. Lakini kuna issue nyingine ambayo Zari the Boss Lady kama nilivyokusanua, naye kwa upande wake amezungumza nini ambacho amekuwa akihisi ama nini maoni yake juu ya Mama Diamond Platnumz kuwa mjamzito. Lakini pia kuna issue nyingine ambayo Zari the Boss Lady ameifanya kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa popular sana kutokana na picha ambazo ameziposti zikimuonesha akiwa na mpenzi wake mpya ambaye yeye amekuwa akimuita King Bae. Huu tunamuita ni King Bae mpya, chana ule wa zamani. Unaambiwa kwamba Zari the Boss Lady hivi sasa na yeye amekuwa akitrend kwenye mitandao huko akimuonesha mpenzi wake mpya, lakini kubwa zaidi ni kutokana na hizo picha ambazo zimevuja zikimuonesha Zari the Boss Lady akiwa kama na mavazi fulani hivi ya kulalia ambayo kwa kiasi kubwa yamekuwa akionyesha sehemu kubwa ya maungo yake. Hasa pia mwanamuziki Diamond Platnumz amefunguka juu ya tukio hilo ambalo amelifanya Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond amefunguka kutokana na kauli ya mamake pamoja na babake kufikia kutangaza kwamba wakati wowote Diamond Platnumz anakuwa kaka kwa kumkaribisha mdogo wake mwingine. Sasa pia kwa upande wake mwenyewe Diamond ameona kwamba hili jambo ni jambo ambalo linamhusu na watu wengi walikuwa wanatamani kusikia ni kitu gani ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz atakizungumza sana. Unafahamu pia family ya WCB ni family ambayo imekuwa na drama nyingi sana. Ukizungumzia family nzima ya WCB hapo utamzungumzia mwenyewe Mama Diamond, utamzungumzia CEO na founder mwenyewe wa WCB Family, ni mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia utazungumzia member wengine ambao ni wasanii ambao wako chini ya record label ya WCB. Lakini pia utazungumzia machawa wote na wasemaji wote wa familia ya mwanamuziki Diamond. Hapa si mwingine Juma Lokole pamoja na Alex Tote. Hawa ndo wanafamilia family nzima WCB, bila kumsahau Queen Darleen, dada mwanamuziki Diamond, Romy Jons, kaka mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia bila kumsahau Yuda Iskarioti. Hapa namzungumzia Esma, dada mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Hawa ndo watu ambao wanajumuisha familia nzima ya WCB. Bana, kwa hiyo hii familia imekuwa na drama kubwa sana. Pia watu wa karibu wa familia ya mwanamuziki Diamond Platnumz kama hao nimekuambia, na wenyewe kwa upande wao kuna jambo ambalo wamelizungumza. Hasa Esma Platnumz, dada mwanamuziki Diamond Platnumz mwenyewe ameonekana kabisa kwamba kupendezewa na hiko kitu ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba mamake ni mjamzito. Ameonekana kwamba kufurahia na hajachukizwa na hiko kitu, na ameonekana kwamba ameonyesha kwamba yeye hiko kitu ni kitu cha kawaida sana kwake, japo watu wengi walikuwa wanatamani kuona kwamba huenda Esma anaweza kaongea jambo lolote ambalo linaashiria kwamba hajapenda kitendo cha mamake kushika ujauzito katika umri mkubwa. Nafahamu Mama Diamond Platnumz ni bibi hivi sasa. Sasa inashangaza watoto wanazaa na wewe mwenyewe unazaa. Of course Watanzania wengi waliona kama mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz atakuwa amekosea design fulani. Pia aliona Watanzania wengi pia walitegemea kuona kwamba watoto wake Diamond Platnumz pamoja na Esma wanaweza kumkosoa mama wao ama wakaongea kitu chochote kwa kuonesha kwamba wanaweza kumkosoa mama Diamond Platnumz. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Esma Platnumz ambaye ni dada wa mwanamuziki Diamond, au sio, yeye mwenyewe ameonekana kufurahishwa na hiko kitu. I hope utakuwa na understand nikizungumza hivyo, au sio? Inaonekana kabisa Esma amefurahishwa na hiko kitu, na ni video ambayo ilikuwa inasambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo pia ilikuwa inamuonesha Mama Diamond Platnumz akionyesha tumbo lake kwamba ni mjamzito, na watu walikuwa wanafurahia sana, na Esma mwenyewe akashuka kwenye comment section na kudrop comment yake kwa kusema kwamba anamsubiria mdogo wake. Pia akasema kwamba mama yetu ni mzaa chema.
Of course anaweza kumzaa superstar mwingine. Hao ndio walikuwa maneno ya Esma. Lakini pia kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz na mwenyewe kuna jibu ambalo amelitoa. Lakini kabla sijakusanua hilo jibu ambalo amelitoa mwanamuziki Diamond Platnumz, tuangalie ni kile kitu ambacho Zari the Boss Lady naye mwenyewe kwa upande wake amekizungumza kutokana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na drama yake ambayo inamhusu yeye kuvujisha picha zake ambazo kwa kiasi kubwa zimekuwa zikionyesha maungo yake, kwa kiasi kubwa zimekuwa zikionyesha sehemu zake zile za wazi ambazo kimaadili of course hazitakii kuonekana. Sasa bana, Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost picha ambazo zilikuwa zinamuonesha yeye pamoja na King Bae wake wakiwa bafuni wanapigana picha fulani hivi ambazo of course sio nzuri sana, na hata hapa siwezi kukuwekea kutokana na maadili ya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitu ambacho unatakiwa kutambua ni kwamba Zari the Boss Lady ameweza kubreak the internet kutokana na picha ambazo ameziposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Baadhi ya watu wengi wamezungumza kwamba pengine Zari the Boss Lady amekuwa akimtamanisha mwanamuziki Diamond Platnumz, pengine amekuwa akionyesha wapenzi wake ili mradi tu kuweza kumuumiza mwanamuziki Diamond Platnumz. Na unafahamu pia hata kwa upande wake yeye mwanamuziki Diamond hadi hivi sasa hajaweza kutangaza ama kuonesha wazi kwamba yupo kwenye mahusiano na mwanamke mwingine. Amekaa kimya, yuko cool. Pengine Zari the Boss Lady amekuwa akifanya hivi kwa ajili ya kumtamanisha na kumrusha roho mwanamuziki Diamond Platnumz. Na haya si mawazo yangu, bali hizo ni comment ambazo zimekuwa zikishushwa kwenye peji ya mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuposti hizo picha. Wadau pamoja na wanafamilia wa WCB wamekuwa wakimsanua Zari ama kumpopoa na kumwambia kwamba amekuwa akimpost King Bae na kupost picha zenye kutamanisha ili mradi tu kuweza kumteka tena mwanamuziki Diamond ama kumuumiza mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini sasa kwa upande wake yeye mwanamuziki Diamond Platnumz, na unafahamu hizi ni drama zote mbili ambazo zinamhusu yeye, drama mamake na drama ya mzazi mwenzie Zari the Boss Lady. Watu wengi wategemea kuona mwanamuziki Diamond Platnumz kuna jambo ambalo anaweza akalijibu, lakini ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akiposti tu posti ambazo zinadhihirisha kwamba anaelewa ni kitu gani ambacho kimekuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pia amekuwa akiposti posti ambazo zinadhihirisha wazi kwamba anaelewa kitu ambacho kinaendelea na anaelewa kwamba Watanzania wengi wanakuwa wanatamani kuona yeye ni kitu gani ambacho atakiongea. Basi amekuwa akiposti picha tu ambazo zinaonyesha kwamba kuna mafumbo fumbo fulani hivi ambao pia sidhani kama ametaka kuyazungumzia, lakini ni wazi kabisa inaonyesha kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anaelewa kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, kitu ambacho amekifanya mama yake na kitu ambacho amekifanya mzazi mwenzie Zari the Boss Lady. Bana, hiko ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nikusanue siku leo. Bana, ni tukio zima ambalo linamhusu mama mzazi mwanamuziki Diamond Platnumz na kile kitu ambacho amekifanya Zari the Boss Lady na majibu ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameyatoa ama uamuzi ambao mwanamuziki Diamond Platnumz ameuchukua. Wewe umekuwa na mtazamo gani kuhusiana na hizi drama mbili ambazo nimekuletea, ambayo drama ya kwanza imefanywa na mama mzazi mwanamuziki Diamond Platnumz kutangazia umma wa Instagram pamoja na Watanzania kwamba yeye ni mjamzito, lakini drama ya pili ni drama ambayo inamhusu mzazi mwenzie na Diamond Platnumz. Hapa si mzungumzi mwingine, namzungumzia Zari the Boss Lady kuweza kuvujisha picha zake akiwa bafuni ambazo kwa kiasi kubwa zimeonyesha sehemu kubwa ya mwili wake ambazo kikawaida alitakiwa kujistiri. Umekuwa na mtazamo gani? Shuka kwenye comment section, drop comment yako. Bana, mimi sina ziada na sign out mpaka wakati mwingine.